Jitihada ambazo ilianzisha toka tarehe 12 mwezi wa 11 2023 baada ya tukio la kuchomwa visu mwanamama mmoja Beatrice James Minja huko Tarakea na baadaye kwenda kupatiwa matibabu hospitali ya KCMC, lakini kwa bahati mbaya tarehe 27 mwezi wa 12 2023 akawa amefariki dunia. Zimezaa matunda. Leo alfajiri tarehe 31 mwezi wa 12 2023, mtuhumiwa huyo Lucas Paulo Tarimo amekamatwa akiwa amejificha katika kijiji cha Jema, kata ya Oldonyosambu, wilaya ya Ngorongoro.
Ni siku kadhaa tu ambazo zimepita tangu Beatrice Minja mwenye umri wa miaka 47 mkazi wa kijiji cha Mbomai Juu kata ya Katerekea mkoani Kilimanjaro afariki dunia baada ya kuchomwa visu 25 na mtu anayedaiwa kuwa alikuwa ni mpenzi wake. Na tumefahamu kuhusiana na hii taarifa ambayo Beatrice alifariki dunia Disemba 27 mwaka 2023 katika hospitali ya KCMC iliyokuwa ikipatiwa matibabu baada ya kushambuliwa Novemba 12 mwaka 2023 katika kijiji cha Mbomai Juu alipokuwa akitoka katika majukumu yake, ambapo mtuhumiwa ambaye alisadikika kutekeleza kitendo hicho alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi. Na baada ya hapo Profesa Mkenda pia akatoa kauli hiyo siku ya Ijumaa Disemba 29 kuamua kuwa aliyefanya mauaji hayo ya kinyama ni lazima apatikane na jeshi la polisi liweze kuchukua mkondo wake ya kuweza kuhakikisha wanamtia mbaroni na kuweza kumtia mbaroni na baada ya hapo kuweza kuhojiwa kwa nini aliamua kufanya kitendo kama kile. Sasa bwana, jeshi la polisi pia likaja na mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha linafanikisha kuweza kumtia mbaroni, na mtuhumiwa wa mauaji ya Beatrice Minja pia aliweza kukamatwa, ambaye yeye alifahamika kwa jina la Lucas Tarimo, ambaye yeye anadaiwa kufanya mauaji hayo katika wilaya ya Rombo. Na jeshi la polisi pia likatoa taarifa kwa vyombo vya habari kupitia msemaji wa jeshi la polisi nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi CACP David Misime, ambaye kuwa baada ya taarifa hizo kufika jeshi la polisi alianza mara moja uchunguzi na kumtafuta aliyefanya tukio hilo, ambapo siku ya Jumapili Disemba 31, 2023 jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa na likasema kwamba mtuhumiwa alikuwa amekamatwa katika kijiji cha Jema ambacho alikuwa amejificha na akitaka kujiua. Sasa bwana, taarifa ambazo zimetujia siku hii ya leo kupitia yule mtuhumiwa ambaye alikuwa amefanya mauaji ya kumchoma visu 25 Beatrice, taarifa si nzuri kidogo. Mtuhumiwa anadaiwa kusababisha kifo cha Beatrice kwa kumchoma visu 25. Lucas Tarimo amfariki dunia akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Huruma iliyopo wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Daktari kiongozi wa hospitali ya Huruma wilayani hapa Daria Mushi amethibitisha kutokea kwa kifo chake ambacho amesema amefariki jana Jumatatu Januari Mosi 2024 saa 4:30 usiku. Kwa hiyo jamaa ambaye alimtia visu 25 Beatrice yeye ameweza kufariki dunia. Mimi naitwa Ezekiel Mtere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.